Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata alama tatu katika mechi ngumu. Nilishasema kwamba Coastal Union ni moja ya timu ngumu, haijalishi matokeo yake, haijalishi nafasi waliokuwa nayo, lakini unapokutana na timu kama Coastal Union, mimi ni mmoja niliyeshiriki kutengeneza wale vijana, kwa hiyo nilikuwa najua uzito na nguvu iliyoko. Kwa hiyo tumeshinda katika mchezo mgumu, tumepata alama tatu. Mwisho wa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeshinda mchezo wa leo, tunajipanga na mchezo mwingine ujao.
Baada ya matokeo haya sasa unarejea kileleni, pengine unazungumza nini na mashabiki wa Simba? Lakini pia Moses Phiri ametimiza goli 10 leo hii.
Kwanza niseme kitu kimoja, sisi sasa hivi tunaangalia mechi zetu. Kikubwa ni kwamba sisi tunashindana kwa sababu tuko kwenye race ya kutafuta ubingwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi zile mechi ziko mbele yetu ndio tunazifanyia mkakati na kuipanga vizuri, kuhakikisha tunafanya vizuri na mwisho wote kupata matokeo yaliyo kwa mazuri. Hilo ndilo kubwa.
Mwalimu, kulikuwa na matukio mawili. La kwanza ni la Manula ambayo alitolewa, haijaeleweka nini tatizo, lakini kabla ya mchezo ulikutana na wachezaji wa Coastal Union ukawapongeza. Pengine tuanze na la kwanza, ni nini ambacho kimetokea kwa Manula?
Manula toka tumekuja toka juzi kuamkia jana alikuwa na malaria na tumbo lilikuwa linamsumbua. Hata hii mechi ni msifu sana yule kijana, alisema mimi nitacheza nitakapozidiwa ndo nitakapotoka. Na kweli kama unaona kwenye dakika 30 alikuwa anaona hali inazidi kubadilika. Ndio tukamwambia, akasema basi acha nimalize hichi kipindi. Alipomaliza tuvuka kwenye chumba cha badilisha nguo tukambadilisha. Kwa hiyo alikuwa na tatizo la kiafya, ana malaria na tumbo pia lilikuwa linamsumbua. Ndio maana tukamsubstitute.
Lakini kwa upande wa tukio lile la kwanza kabisa, wachezaji wa Coastal Union ulikutana nao na ulishawahi kuwafundisha. Pengine ilikuwa ni moment ya aina gani kwako kama kocha kuonana na wachezaji wako wa zamani na nini mlikiongea?
Kwanza nikiri, wale vijana wameonyesha upendo mkubwa juu yangu. Nimewafundisha, nimewatoa walikotoka mpaka walipofika hapa. Kile kitendo cha kuja kwangu ilikuwa ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo niwaheshimu sana. Hilo ndio lilikuwa kubwa.
Mwalimu, leo umefikisha michezo 15 rasmi, umemaliza duru la kwanza la ligi kuu, unaelekea katika duru la pili la ligi kuu. Mafanikio kiasi gani umepata mpaka kumaliza duru la kwanza?
Sasa hivi tunazungumzia mchezo wa leo, masuala ya mafanikio nitafuta wakati mwingine tutazungumzia. Tunazungumzia mchezo wa leo, mchezo umemalizika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu, tutakwenda kujipanga kwa ajili ya raundi ya pili.
Coach, mmepata kadi nyekundu ya Sadio Kanouté. Italeta athari gani katika michezo ambayo
Ni kweli kwa sababu Kanouté ni mchezaji wangu mzuri na ile ni adhabu kwa sababu ni second yellow card. Kwa hiyo second yellow card utapata red card na atakosa mchezo mmoja, na sisi tuna mchezo mmoja wa FA, nafikiri mchezo wa FA hatacheza. Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri tutaendelea naye kwenye Premier League.
Mwalimu, nilikuuliza kabla ladha ya kwenda kukutana na timu ambayo umeishi katika maisha yako ya mpira wa miguu, na wewe ukikiri kwamba hukuwahi kuwa mpinzani wa Coastal Union na hii ni mara yako ya kwanza. Tuambie ladha yake sasa baada ya kuwa mpinzani wa Coastal Union kwa mara ya kwanza
Nimejifunza kitu kwa sababu lazima nikiri, mimi mpaka hapa nilipofika huwezi kuitoa Coastal Union.
kwenye maisha yako.
Nimekuwa mchezaji kwenye madaraja ya juu nikichezea Coastal Union. Nimekuwa mchezaji wa timu ya taifa nikitokea Coastal Union. Nimekwenda kucheza pro ugaibuni nikitokea Coastal Union. Nimekuwa mwalimu wa nchi nikitokea Coastal Union. Kwa hiyo Coastal Union ni sehemu yangu.
mashabiki wamemiminika katika uwanja wa Mkwakwani kwa ajili ya kuweza kuisupport timu ya Simba? Neno moja kwa mashabiki wa Simba, kila sehemu wanapokwenda Simba wamekuwa wamekuja na kuisupport.
Mimi nawashukuru sana na kila siku nasema kwamba wapenzi wangu, washabiki wangu ni mchezaji wangu wa 12. Na nashukuru wanatusupport sana kokote tunakokwenda, wanatembea na sisi. Leo umeona wameplay part yao na vijana wameona kabisa kwamba wenzao wapo, mchezaji wao mwenzao wa 12. Mwisho wa yote wale ndege wapenda nao siku zote huwa wanaruka pamoja, sio? Basi ndio ilivyokuwa. Niwashukuru sana na niwapongeze sana. Mwisho wa yote tuendelee kufanya hivi, naamini kabisa mwisho wa yote kwa uwezo wa Allah tutafanya vizuri tu.
Mwalimu, kuna sehemu inakuuma kuiadhibu, kama naweza kutumia lugha hiyo, timu yako ulioizoea na unayoipenda zaidi?
Sijaiadhibu isipokuwa ni matokeo tu ya mchezo, tumewafunga kwenye mpira, jambo hilo lipo. Kwa hiyo wamepoteza na sisi tumeshinda. Mwisho wa yote naamini kabisa nao wataenda kujipanga, wataendelea na kuanzisha mkakati kwamba wanafanya vizuri. Lakini mwisho yote nishukuru Mwenyezi Mungu kwamba niko kwenye timu yangu mpya, nimecheza na timu yangu ya zamani, Na nimejaliwa timu yangu imepata matokeo mazuri. Ni jambo la kumshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kwa kweli mpira umekuwa ni mgumu sana. Tumecheza kipindi cha kwanza kwa tahadhari kubwa sana. Tumeingia kipindi cha pili tukafanya makosa mepesi sana, tukafungua mabao, tukapeana mabao mepesi sana. Naamini tunafaa tukomae kidogo sisi kama Coastal Union katika kucheza na hizi timu kubwa ama katika kucheza msururu wa pili ambao utaenda kuanza.
Kipindi cha kwanza mmeonekana kushika sana mchezo. Pengine ulizungumza nini na wachezaji wako kipindi cha pili tukashuhudia mchezo tofauti na hatimaye kuwapa nafasi Singida?
Na kipindi cha kwanza na kipindi cha pili madhumuni makubwa ilikuwa ni concentrate. Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wana experience kubwa sana. Na sisi wachezaji wetu kidogo ndio tunaanza kukomaa. Kwa hivyo tulikuwa tuwanyime nafasi ya kucheza, tuone vile tutakavyokwenda. Kipindi cha kwanza tulifaulu. Kipindi cha pili kumeingia dosari kidogo, tuka lose concentration, tukapeana penalty haraka. Bao la tatu goalkeeper ameokoa, hakuna reaction. So naamini siku zinavyoenda wachezaji watakomaa na watapata matokeo tu.
Na haya yamekuwa matatizo makubwa kwenye kikosi chako mwalimu. Unaweza ukafanya vizuri sana kwenye kipindi cha kwanza, timu ikacheza vizuri, ikazuia vizuri na hata kwenye mashambulizi walau ikashambulia vizuri. Lakini unaporejea baada ya second half inakuwa changamoto kwako. Nini ambacho pengine kinaigharimu Coastal Union?
Kwa kweli timu tumekuwa tunafanya mambo mengi sana na watu wamechoka kweli, concentration levels. Kama leo tumepumzika siku mbili tu, Simba wamepumzika siku 4. Kwa hivyo kidogo unaona wako sharp kutuliko. Kwa hivyo naamini tukipumzika vizuri na tuongeze nguvu mbili tatu, timu itakuwa iko imara zaidi.
Hapana shaka kupitia hilo sasa unataka kukiri kwamba pengine ratiba ugumu wake ndio unakufanya walau timu yako ina struggle kwenye matokeo.
Hilo ni moja, manake pia ukiangalia mechi ya Dodoma kipindi cha pili kwa tumechoka kweli. Leo afadhali kidogo. Kwa hivyo ratiba imekuwa na viporo ndio vimetuumiza, manake vimekuwa karibu karibu na muda wa kupumzika umekuwa hamna. Lakini ndio ratiba sasa ndio tumeicheza ndivyo hivyo.
Baada ya hapa unakwenda kukutana na Singida ambao kimsingi na wenyewe pia ni miongoni mwa timu ngumu sana, hasa kwenye namna ambavyo wanashambulia na upataji wao wa magoli ambayo kwako imekuwa changamoto sana. Unajiandaa namna gani?
Ni mechi ngumu zaidi hata kuliko ile tumecheza leo hapa. Ukitafakari kwanza kuna safari ya kwenda tena. Mechi iko Alhamisi. Kwa hivyo tutatafuta jinsi tupumzike, tuzungumziane, tuone kama tutaweza kukosoa makosa yetu alafu tukacheze na wao Alhamisi ijayo.